Naam Bi Migomba.
Hiki ndio kitu kilikuwa kinakusumbua katika nyumba yako. Ulinunua shamba lilikuwa lina migogoro, ulikuwa wewe ufahamu. Wakakuwekea hiki kitu wakuteketeze wewe na familia yako.
Asante sana, nashukuru sana Bi Migomba. Nilikuwa sijui hilo.
Asante sana mama, na Mungu akuzidishie uhai mrefu.
Asante watoto wangu.
Na naamini sasa hivi hakiwezi kurudi tena hicho.
Hakiwezi tena kwa vile nimeshakitoa.
Na kazi yako ambayo umeifanya nikupatie shilingi ngapi mamangu?
Hapana mwanangu, mimi hiki kipawa nimepewa na Mwenyezi Mungu ili nipate kusaidia watu. Siku ukija tena nyumbani kuoga dawa, itabidi ndio nipe sadaka.
Sawa, haina shida. Asante sana.
Asanteni wanangu.
Mama mchawi ana huruma, mama funga funga tuondoke, mama mchawi ana huruma leo.
Mama,
Mama aliua baba huyo akaua mama akaua bibi.
mama, hivi hii kazi mpaka lini? Kwa sababu mimi naona hakuna faida yoyote, hatupati kitu chochote, kazi kutibia watu, hatuna pesa, maisha yetu ni duni. Hivi kwa nini mama tusifanye hata kazi nyingine?
Kaka, tunatibu watu kwa sababu huu ni utamaduni wetu. Nakumbuka tumerithi kutoka kwa wazee wetu.
Mama aliua baba huyo akaua mama leo akaua bibi huyo akaua babu mama.
Sandra, natumaini utakuwa umeipenda sana hii zawadi.
Hakuna chochote. Wewe huwezi kuwa na msichana mrembo kama mimi.
Sandra, ni mimi nina kasoro gani? Mbona mimi nina mapenzi ya dhati kwako?
Tano, cha kwanza una pesa, cha pili una elimu, cha tatu mimi siwezi kuolewa na waganga.
Ule kwetu sisi ni utamaduni. Alafu ile kazi haingiliani na swala la mapenzi ya mimi na wewe.
Basi tafuta wenye utamaduni kama wenu ndo uoe na ukome kunifuatilia.
Pole sana ndugu yangu. Mapenzi yanatesa, na sio kutesa tu, kuna muda yanaua pia. Ila nikupe moyo kidogo. Wazungu wana msemo wao, wanasema no one knows tomorrow. Iwani leo ishakuwa no, tuingoje yours tomorrow.
Umeona nini?
Nimemuona bwana mmoja mwenye madevu na mwili mkubwa kama Hulk akimtongoza mwanamke mwenye macho 15, na maanisha iPhone. Ewe dunia, simama nishuke. Asili alimaanisha tafuta hela bro. Mane pesa. Bye. Bwana madevu, naona umeshakataliwa. Sasa hayo machungwa sijui unapeleka wapi? Si bora ungenipa mimi nikawape wajomba zako wapate hata vitamini C. Vipi ndugu yangu? Au umemind?
Ila kama umemaindi, nikuombe kitu kimoja tu. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Goodbye Bwana Boyka. Have a good life.
Niache. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Nitakuja kukuzingua. Nini? Nitakuua. Unasemaje? Nani? Niachie nikuonyeshe ngedere wewe. Wewe unachukuliaje? Wewe unachukuliaje? Niachie.
Mali za kwako hizi. Mali zako, mali zako, mali zetu wote. Mali za urithi zetu wote. Ngedere. Acheni mpumbavu nimuonyeshe.
Wewe. Piga matira usizoe mume wangu mshenzi wewe, nitakuua wewe.
Achana naye bwana, atakuumiza kichwa, achana naye. Wewe sasa jinsi yetu maisha yenyewe magumu jamani. Tuliko hapo tumelala jamani, mnatuamsha tukaja hata mwizi kaibiwa mtu. Ah! Matatizo yaishi kwa nyumba ya ulisi.
Ila mimi wangeuana.
Yaani wewe mbwa ukiingia kwenye kumana wewe. Ndio maana unenepi, una hila mwanamke kimbaumbau. Lau iko wapi lau?
Umeiona hiyo familia hapo? Hiyo ni moja kati ya familia zenye laana kubwa sana, na jinsi wanavyoishi hapo, hata wazazi wao walikuwa wanaishi hivyo hivyo.
We, kweli. Kwa hiyo hata wazazi wao pia walikuwa hatari sana hapa kijijini.
Walikuwa hatari sana, na huo ugomvi unaona unaendelea hapo, yote ni kwa sababu ya mali, pesa. Ndio maana mpaka wanafikia hatua, na kitu ambacho watu wengi sana hapa kijijini hawakifahamu, na kitu ambacho watu wengi sana hapa kijijini hawakifahamu, mama zao walikuwa ni hatari sana. Na huu ugomvi unaoendelea, wanakijiji wengi hawaelewi sababu ni nini, lakini sababu kubwa ni pesa, ni mali za urithi. Ilifikia hatua hao wanawake walimtilia sumu mume wao wakamuua. Lakini kwa kuonesha jinsi gani pesa ina nguvu sana, ilifikia hatua pia wao wenyewe kwa wenyewe walitiliana sumu.
Du, hapo hamna familia kabisa.
Ondoke.
Butua, nisikilize. Nimechoka kudhalilika, sijui unanielewa? Hivi wewe ni lini utajitambua?
Naelewa, lakini si unaona jitihada zangu unazozifanya mke wangu?
Hivi unaona la mimi ninadhalilika? Eh? Ona pale watu wote wananicheka mimi, wananidharau. Angalia, mbona mke mwenzangu yeye anaishi vizuri? Ni kwa sababu kaka yako ana akili kuliko wewe. Umekaa tu kama yani upo upo tu kama vile zezeta. Angalia kaka yako amejenga, mke wake anaishi kama malkia. Kwani mimi ndo sitamani?
Mke wangu mimi mumeo sio zezeta, mimi siwezi kuwa zezeta. Mimi niko kwenye mchakato. Si umeona timbuli nilionyesha? Mpaka nimegombana na kakaangu yote kwa sababu yako, ili kile unachokitaka wewe mimi nikifate.
Mme wangu, hivi kinachokushinda wewe kumcontrol kaka yako tuuze yale mashamba, eh? Ni kitu gani? Yale si ni mashamba ya ulisi, yana hasara gani?
Nakuahidi mke wangu, yaani kitu ambacho ninakuja kukifanya,
Nisikilize mme wangu. Hii aibu ninayoipata mimi kuishi ukweni, mimi ndo ninayejua, sio wewe. Mimi ndo ninayechekwa. Sijui unanielewa?
si ndio maana nimekwambia nipo kwenye mchakato. Hayo mambo yote unayotaka yatakuwa hivyo unavyotaka wewe. Nipo kwenye mchakato kuyarekebisha kuwa sawa. Wewe tengeneza imani kwangu. Wewe kuwa karibu na mimi mke wangu. Sasa ukisema useme hivyo wakati wewe mwenyewe jitihada zangu unaziona, unanikosea mama.
Mume wangu, mimi nimechoka kudharaulika. Hii dharau ninayoipata mimi kuishi ukweni, ni mimi ndo ninayeteseka na sio wewe. Hivi ni lini na sisi tutapata maisha yetu, tutapata nyumba yetu na sisi tuishi vizuri kama mke mwenzangu anavyoishi vizuri? Yaani kakako kakuzidi kila kitu, kakuzidi akili, kakuzidi maarifa, wewe upo upo tu. Na ndio maana anakuloga na wewe upo tu unamwangalia. Mume wangu, leo siwezi nikakusikiliza. Mimi leo naondoka nyumbani kwetu.
Mume wangu, nimekwambia sitaki kukusikiliza kwa chochote, naomba uniache.
Kim, kwa nini unielewi? Wewe sio mwanamke wa ndoto yangu. Inaniuma sana unavyolazimisha penzi na mimi. Hivi hauoni hata kwamba sikupendi? Kwa nini usitafute mwanaume mwingine hapa kijijini?
Tano, wewe ndo mwanaume pekee ninayekupenda, na wewe ndo mwanaume uliyeutoa usichana wangu. Hapa nilipo nimebakiwa na mwili tu, lakini nafsi yangu upo na wewe. Nakupenda sana Tano.
Kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wanaume tupo wengi sana. Hata kama nimekutoa usichana wako, ile ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mimi sikukwambia kwamba naweza nikakuoa. Alafu kitu kingine, kwa nini unajipendekeza kwenye familia yangu? Unataka kila mtu akufahamu? Kim, mimi sikuhitaji. Kuna mtu nampenda, nampenda sana zaidi yako. Wewe ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Najua nampenda sana Sandra, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Utakuja kulivaa vazi ambalo halitokuja kutoka mwilini mwako mpaka mauti utakapokukuta.
Ndugu yangu, mimi nikushauri kitu. Usinyamaze, usikae kimya. Unatakiwa upambane. Manake shemeji yako anamloga mume wako.
Mke wangu, lakini mke wangu, haya mambo si yanazungumzika. Inatakiwa tutenge muda tuzungumze vizuri, kila kitu kinawezekana.
Kama hili jambo halina umuhimu kwako, basi naomba tuliache. Naomba uniache nifanye maamuzi yangu ninayoyajua mimi, na wewe ufanye maamuzi yako.
Mimi sijapinga maamuzi yako, lakini nashauri tu mke wangu, ili kuweka usawa wa hiki kitu, ni bora tungetafuta mtu ili tushauriane naye, huenda tungepata ushauri mzuri.
Ndoa yangu mimi na wewe tutafute mtu. Huyo mtu ndo ambaye yupo kwenye ndoa yetu, au mimi na wewe ndo tunatakiwa tujadili? Naomba tuache mume wangu.
Basi sawa, mimi nipo tayari kufanya chochote kile unachokitaka. Wewe nipeleke kokote kule unapotaka.
Kweli mume wangu. Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Shika basi.
Kaka, umri wa mama umeshakwenda sasa. Inakupasa kubali kurithi mikoba ili uweze kuendeleza utamaduni wetu.
Dada yangu Sauda, hata wewe ni mwanafamilia, kwa hiyo unaweza ukarithi mikoba.
Hapana kaka, mimi ni mwanamke, siwezi kurithi mikoba.
Unajisahau dada. Mbona mama ni mwanamke na amerithi mikoba? Kwa hiyo hili swala linawezekana.
Kaka, kipindi mama anarithishwa mikoba na baba, wewe ulikuwa ni mdogo, na ndio maana alipewa mama ili ukiwa mkubwa uweze kuichukua. Na kwa sasa hivi, kwa sababu umeshakuwa mtu mzima, ni muda wako sasa kushika ile mikoba. Shauri yako.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo.
Karibuni na wasikiliza.
Baba, sisi tumekuja hapa tuna matatizo.
Solokondo kobo.
Nina huyo shemeji yangu amekuwa mtata mtata sana.
Solokondo kobo.
Yaani amekuwa akimsumbua sana mume wangu kuhusiana na mali.
Solokondo kobo.
Kwa baba, tunaomba sisi uweze kutusaidia kama unavyonisaidiaga.
Solokondo kobo. Hilo ni tatizo dogo. Nitawasaidia. Nyinyi mnatakaje?
Baba, nilikuwa naomba ikiwezekana umpige ugonjwa ambao utamhangaisha sana. Yaani ahangaike hadi aamue kuuza zile mali.
Solokondo kobo. Nitawasaidia. Hilo ni tatizo dogo. Wakulungwa, wakulu, wazee wangu wasuma. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Solokondo kobo. Umeiona hii dawa?
Nimeiona.
Hii ni dawa kutoka ujinini. Hii dawa utaenda kuweka mlangoni. Mahali popote kwenye mlango unafukia chini. Akija akikanyaga huyo unayemkusudia linamkuta. Lakini hakikisha wakati unaweka unanuia, unasema unachotaka. Na wewe utafanikiwa. Utakachokisema ndicho kitakachomkuta. Mdomo unaumba, mdomo jumba la maneno. Labda nikufundishe kitu mjukuu wangu. Mdomo wako inatakiwa uchunge sana. Lolote unalosema kwa waja ndilo litakalotokea. Sawa. Mdomo jumba la maneno. Kama huwezi kuongea, bora ujifunze kukaa kimya. Sawa. Fanya hivyo utafanikiwa. Mnaweza mkaenda.
Kuhusu swala la malipo baba.
Kuhusu malipo, mimi sihitaji malipo hata sumuni, hata chembe ya pesa yako. Wewe utakapofanikiwa utaleta sadaka ya mizimu, utaleta sadaka ya majini, na wao washerekee, washangilie kwa walichokufanyia. Sawa? Solokondo kobo. Mnaweza mkaenda, nendeni.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo.
Solokondo kobo. Solokondo kobo. Solokondo kobo.
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.